Mwana
Aujuaye mzazi.
Kazi na utu,
Tunasonga mbele.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu viongozi meza kuu, mimi kwa majina yangu naitwa Ramadhani Saidi Abdalla, kama nilivyotambulishwa ndiye katibu elimu malezi mazingira mkoa wa Ruvuma kwenye jumuiya ya wazazi. Kwa bahati nzuri kama alivyotanguliza katibu, najua hiki chama ili lidude ni likubwa sana. Nikaenda kwenye kugombea, watu wakasema tutakupa kijana wetu, wakanipa. Kweli ikafanikiwa. Mimi mheshimiwa diwani wa kata moja iko kule Namtumbo. Wanamtumbo wako hapa? Nadhani mnaifahamu kata moja inaitwa Rismond. Kwa hiyo na baadaye madiwani wenzangu wakasema na wewe basi njoo utusaidie uwe makamu mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo nimepewa nisalimie, lakini na mimi niwasihi jambo moja, hili lidubwana hili bwana ni kubwa sana. Leo mmekaa hapa mnaweza mkasema mmejificha, lakini hiki chama ni kikubwa sana, kina masikio makubwa sana, kina mikono mirefu sana, kina wigo mpana sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa chochote tunachokifanya leo sio kwamba mnaweza mkasema tumekaa humu kama sisi makada wafungia wengine hawatuoni. Hapana, endeni tufanye, tunaonekana sana. Na bahati nzuri mmekuwa msaada mkubwa sana kwenye chama chetu. Msiache kukisaidia chama, kitumikieni chama kwa uaminifu ili nanyi kiwasaidie. Na mimi nashukuru hii mipango ambayo mnaiendeleza sasa hivi ni mipango ya kujenga. Kwanza kujenga chama, lakini pia kujijenga kiuchumi wewe mwenyewe. Mimi niwasihi muendelee kushikamana ili wawe wengi zaidi, wavutike wengi zaidi. Maana leo mko wachache, lakini kesho mtakuwa kundi kubwa baada ya kuona mafanikio yenu. Na wanamtumbo, mimi nawasihi kama mna jambo njoeni tuongee, ili na sisi kule kiwilaya tufanye vizuri zaidi, ionekane kweli katibu malezi ametoka Namtumbo. Yaani ndugu katibu, haitapendeza mimi msaidizi wako wilayani kwangu kuna kufa, haiwezekani. Kwa hiyo karibuni sana, kama kuna lolote tushirikiane ili tuweze kuweka wigo mpana sana.